Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na kitu ambacho watu wamekizungumza sana mitandaoni, na pia vile vile moja kati ya wadau wa mziki huu hapa wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana, ni moja kati ya watu ambao wamewasaidia vijana wengi sana kuingia katika game ya Bongo Flava na wakafanya vizuri kwa miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma. Huyu hapa si mwingine bali ni Ustaz Juma na Musoma. Sasa Ustaz Juma na Musoma bwana amekuwa akikosoa na kusifia vitu vingi ambavyo vipo katika game hii hapa ya Bongo Flava, na this time around ni kwamba kuna video zimekuwa zikisambaa. Of course huaga kuna video nyingi sana zinasambaaga kuhusiana na vitu ambavyo anavizungumza Ustaz Juma na Musoma, lakini this time around ni kwamba amelizungumzia swala zima la mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU, akiwa anadai kwamba bwana, hii ni issue ambayo imetengenezwa na Diamond mwenyewe kwa dhumuni la kuhakikisha kwamba anapata airtime, yani anazungumziwa hapa Bongo, kwa sababu kwa namna moja au nyingine ni kwamba Diamond alikuwa kama vile upepo umefifia, hivyo basi akaamua apitie atumie upepo huu hapo wa ZUCHU, yani awe ana ionekane kama vile ana date na ZUCHU. Lengo ni kuhakikisha tu kwamba anapata nafasi ya kuzungumziwa na mambo yake yaende. Kama hivi karibuni tumeona ameachia video na video yake of course ameachia EP na EP yake inafanya vizuri, na hata huko YouTube pia tumeona ina trend almost ngoma zote 10 ziko on trending tab ya hapa Tanzania. So Ustaz Juma na Musoma bwana amelizungumzia hili swala na amedai kwamba Ustaz Juma na Musoma ameliweka wazi kwamba Diamond ana date na ZUCHU, lengo ni kuhakikisha kwamba anazungumziwa. Kwa hiyo ni kwamba Diamond anamtumia ZUCHU, yani ZUCHU ndiye anayembeba Diamond. Kwa hiyo Diamond ni kama vile anasafiria nyota ya ZUCHU. Hebu msikilize hapa kidogo mwenyewe Ustaz Juma.
Yeye mwenyewe ameamua atembee na ZUCHU ili ZUCHU ambebe. ZUCHU sasa hivi yuko juu. Yaani tuseme Diamond anatembelea nyota ya ZUCHU. Bila ZUCHU Diamond hakuna duniani. Wallahi, popote alipo Diamond, naomba asikie sasa hivi watembelea nyota ya ZUCHU.
Yeah, so hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Ustaz Juma na Musoma, na pia vile vile watu ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation.
Amua.
Kwa mfano hapa bwana, kuna mtu amesema kwamba kwanza tuanzie hapo kwenye Diamond, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Diamond ndio nani? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official K Wizzy Boy TZ amesema kwamba bwana, acha mambo yako wewe. Kuna mtu mwingine anaitwa Sister Sade amesema kwamba bwana, naona sasa yeye ndo anayetembelea nyota ya Diamond, kwani hana story nyingine huyu mzee. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Brother Eli TZ amesema bwana, huyu jamaa anaonekana kabisa ana maisha magumu kinoma. Bwana, kuna mwingine anasema bwana, hili lipo wazi tunaliona na tumeshaliona kwa muda mrefu. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Sunday Mpunga amesema kwamba bwana, kwa nini Diamond? Lakini ameuliza hivyo. Sherry Diana officially amesema kwamba kiukweli acha tu nicheke, Diamond tena. Kuna mtu amesema kwamba bwana, alishasema watu wanatumia muda mwingi kumuongelea yeye, kwa hiyo hawa hawatusumbui kama wanapiga kelele tu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kitu ambacho anakizungumzia huyu ni ukweli kabisa jamani. Wanaitwa Faith Sylvia amesema hivyo kwamba ameungana na kitu ambacho amekisema Ustaz Juma kwamba Diamond anatumia au anapita na upepo wa ZUCHU, na ndio maana tunaona almost kila interview, kila tukio tunamwona yuko Benet na ZUCHU, ili mradi tu kuendelea kuhakikisha kwamba watu wanazungumzia issue ya kwamba Diamond ana date na ZUCHU, na hiyo inamsababishia yeye pia kupata airtime, anazungumziwa, na hivyo basi mambo yake yanaweza kwenda kiurahisi. Ndio maana hata huyo Ustaz Juma naye amesema kwamba Diamond anatembelea upepo wa ZUCHU. Kuna mtu anaitwa Julie underscore Maro anasema kwamba bwana, kwa nini Diamond ni kati ya kwani nani ni Diamond kati ya hapo? Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwa kweli mnaumia nini? Ameuliza hivyo. So comment ya Iseki ukweli ni nyingi sana, lakini pia vile vile moja kati ya vitu ambavyo vimezungumziwa au vimehusishwa na hii issue ni kwamba hivi karibuni tu tuliona kwamba kuna issue ambayo ilijitokeza kwamba inasemekana kwamba Mama Dangote bwana Na ZUCHU hawaelewani. Kuna hilo neno ambalo watu wengi sana wamekuwa wakilizungumzia kwamba Mama Dangote na ZUCHU hawaelewani, na hiyo imejionyesha mara kadhaa. Kwa mfano, kuna kipindi ambapo pale siku ya Superwoman walikuwa wanapishana pishana, mara huyu ameingia, huyu anatoka, Mama Diamond akiingia ZUCHU anatoka, ZUCHU wakati anaingia Mama Diamond hakuwepo. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa kama vile wamevinotice kwamba kuna uwezekano kwamba issue ya ZUCHU kuwa na mahusiano na Diamond, Mama Dangote hajaiafiki. Lakini kupitia kurasa zao za Instagram kuna picha zilisambaa zikaonyesha kwamba page zao za Instagram, yani kwamba Mama Dangote bwana hajamfollow ZUCHU na ZUCHU naye pia hajamfollow Mama Dangote. Hicho ni kitu kingine ambacho kimejionyesha. Lakini kwa upande wa pili bwana, kuna media, waandishi wa habari walipata nafasi ya kuzungumza na ANJELA kutoka Konde Gang, na yeye pia akaulizwa, je, ANJELA wewe huna maskendo ya kiki za kutoka na bosi wako? Kwa sababu upande wa pili tumeona wanatumia kiki hiyo ya kudate na bosi, yani unakuta kwamba ZUCHU ana date na Diamond ili iwe kama kiki. Lakini je, vipi kwa upande wako wewe ANJELA? ANJELA bwana aliulizwa hilo swali na yeye pia alijibu. Nataka kumsikilize hapa ANJELA.
ANJELA, kumbe unaga maskendo kama yale ya ZUCHU na Diamond, labda wewe na Harmonize, labda mna date,
Bado.
labda tusikie mna date labda siku moja na Konde mwenyewe.
Na nani? No, afu ni brother yangu ambaye ni mtu ambaye namheshimu sana.
Yeah, so hayo yalikuwa ni majibu ya bibie.
ANJELA, kumbe.
Hayo yalikuwa ni majibu ya ANJELA. Yeye ANJELA bwana, issue ya kudate na bosi wake kama huku upande wa pili ulivyo, yani kama huku tunavyoona Wasafi huku kwamba tunaona kwamba Diamond ana date na ZUCHU. Kwa upande wa ANJELA, yeye kudate na Harmonize amesema kwamba bado hicho kitu hakiwezi kutokea na ni brother yake na anamheshimu sana. So kuna page hapa zimeandika. Kwa mfano kuna page hapa ya Official Mtani amesema kwamba bwana, kwa Bakhresa hakuna kabisa hayo mambo, yani huku kwetu ni kazi tu. Official Mtani ameandika hivyo, ambapo comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Wastara Bakari 58 amesema kwamba sasa mimi nashangaa kwani ZUCHU na Mondi mtu na kaka yake? Kwa hiyo mlitaka awe na mpiga debe? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, waandishi mna vituko sana. Hilo ni swali gani sasa la kumuuliza mtu? Kuna mtu hapa anaitwa Arona James amesema kwamba bwana, Bakhresa hanaga mambo ya kutembea na wafanyakazi mzee, amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, muwe mnaulizwa maswali ya maana, mbona mnauliza vitu vya kuchekesha? Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, ANJELA ni mwanamke shujaa sana dada yangu. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Official Ryan amekuja na yeye pia ameweka maoni yake hapa, ameandika kwamba huyu ni Official Ryan amesema bwana, huku ni kazi tu, hakuna kujiuza kama huko sehemu nyingine. Kuna mtu hapa anaitwa Edgar Matilda amesema kwamba bwana, ila akasema bado. Kwa hiyo ina maana kwamba ipo siku mambo hayo. Of course hapo bibi ANJELA bwana alipoulizwa hilo swali, yeye alisema kwamba bado. Kwa upande wake yeye bado, ina maana kwamba je, ipo siku atatoka na Harmonize? Maana angesema kwamba hicho kitu hakiwezekani, tungejua kwamba hicho kitu ni impossible, haiwezi kuja kutokea, lakini amesema kwamba bado sana. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza kwamba labda kuna siku wanaweza wakaja kudate na Harmonize. Ukiwa kama mdau unalizungumziaje hilo, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.